Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Siongozi ligi basi hujui takwimu, si ndio?
Uongozi unaongoza upo kwa muda tu, upo kwa muda.
Maneno yako anamchoma huyu.
Yeah, wache ya mchome kwa sababu walivyokuwa wanaongea waliongea wenyewe, nilikwambia wale watu kidogo walikuwa jichola chola.
Upo kwa muda tu.
Mimi Young Africans nimebaki mwenyewe Yanga.
Kabaki mwenzao. Unamkera huyo.
Ah, wapi unaweza kumkera.
Nilimkera nyumbani wife kwa sababu mimi ndo mwanamume ambaye nilioa mke wa Simba na anayekuja naye uwanjani.
Shemeji yako anakukata jicho.
Yes.
Ah, uongo tu, anakudanganya huyo.
Sio mtu wa mpira kama kitwana kinani hawa wanajua, wewe hujui,
Hamjui mkeo huyo.
Ah, mimi najua.
umetoka Bigwa. Sasa unakataa unakubali nini?
Kwanza muone kikofia chake.
Ah, ligi kuu yaani kwa sasa hivi ligi kuu ipo kaa huko, ipo kwa muda tu.
Huyu KMC bwana, achana naye.
Ah, mimi mwana Simba.
Iko wapi nembo yote ya Simba? Nionyeshe kadi ya Simba.
Sio kwa watu waliokuja, watu wamekuja na kadi.
Onesha, inawezekana wewe muuni.
Mimi ni mwana Simba original, mwana Simba mwenyewe.
Atamwaga haja ndogo mwache.
Unajua unapohoji watu afadhali at least hata akiwa amevaa jezi unaweza kusema huyu ni Simba kama wewe Kaizer Chiefs. Sasa unamhoji mtu hana kadi ya Simba, hana kinembo chochote kinachoashiria yeye ni Simba. Hizo orange wanavaa KMC. Kwa hiyo mimi nikisema wewe KMC ni sawa tu.
Mtapagaa, msamee. Mnacheza mchezi
Nini kucheza?
dabi dhidi ya Simba.
Dabi ipi? Mechi ishachezwaga siku nyingi na tushaingia na gari, tumefika pale, hawakuja uwanjani.
Ah. Unamuelewa huyu jamani huyu?
Tarehe 8 hawakuja.
Ah, unamkimbia Mpanzu.
Hivyo
Mkaingiza timu, mkapasha.
Tano.
walikuwa wako timamu wote, tukapiga goli 5.
Kibu Sawala.
Mpanzu peke yake anaweza akacheza. Hawa mbona wanapotezwa hawa? Tukapiga 5, tukapiga 2, tukapiga 1, tukapiga 1. Baba mara 4 mfululizo, hata shule hazifungwi mara 4 mfululizo kwa mwaka. Lakini hawa tulipiga mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sisi hatuna Mpanzu, sisi tuna kina Mpanzu kama panzi pale.
Mnawageuza huku na huku.
Yani tuna watu list hivi.
Wanaozea benchi.
Wako benchi. Dennis Nkane Simba anaanza na hakuna anayemfikia.
Nkane huyo Wandakidi anambenchisha Mpanzu.
Huyu Nkane wa Muungano Sulimona Wanda Kid. Yes.
Uongo huyo anake.
Ukija huku Pacome unamuona Pacome Zouzoua.
Ah, anaanza kuona dabi. Tarehe 15 mbona wanaogopa?
Umemuona Pacome Zouzoua? Anayesema dabi wenyewe viongozi wao wanatamani kwamba tusicheze kweli.
Zizu wa Afrika.
Viongozi wao wanatamani tusicheze kweli hiyo dabi.
Wakimsikia Pacome, wakimsikia Nkane aliyeshindwa
Wakimsikia Pacome Zouzoua, wakimsikia Dennis Nkane, wakimsikia
Mbona unaishia makundi?
kuwavusha kimataifa.
Aziz Ki, wakimsikia Aziz Ki.
Mbona unaishia makundi? Unaishia makundi. Unaishia makundi.
Tunazungumza dabi, sio ndio brother?
Unaishia makundi. Kwani uisha makundi?
Makundi klabu bingwa ni tofauti na shirikisho.
Hakuna.
Mbona unawakera hawa?
Msimamizi mmoja tu. Ni msimamizi ni mmoja tu.
Makundi,
Peke yake.
Upo peke yako unajua.
nisikilize nikwambie kitu.
Msimamizi kwa peke ni Motsepe peke yake.
Yaani
Jamani, mpeni nafasi ndugu zangu, ni Simba waliojiwa.
waliongea watu wa Simba, sisi tukawa tumekaa pembeni. Ndio maana ya vipaza sauti.
Mpeni nafasi mwenzenu aliongea akanyamaza.
Football yule.
Mtu wa Yanga mmoja anaweza akaenda kushushwa kwenye kundi la watu wa Simba.
Hakuna bwana wewe. Mpira hujui kwa
Nikitumia fact. Mimi hatubishani. Mimi nimesema kwamba nimechukua vikombe vitatu ndani ya huu mwaka.
Simba hajachukua kikombe gani?
Sijachukua.
Umechukua.
Ndio wewe useme.
Yote
Mimi nimechukua Toyota South Africa.
Mjomba msamee, mjomba kapumzike. Kapumzike.
Kapumzike.
yote
Nimekwambia brother, tunaenda na fact.
Kapumzike ndugu yangu.
Nimechukua South Africa kikombe.
Tuendelee, fact ushatupa, tuendelee.
Nimeshatoa fact eh?
Tuendelee.
Basi sawa.
Nkane Wandakidi, Simba anaanza, Mpanzu anakaa benchi.
Ukijiita jina Nkane Wanda Kid, Simba anaanza.
Mpanzu
Mpanzu, yani Mpanzu anaweza kusubiri kwa Nkane Dennis. Ukija kwa huku, ukija kumuona Pacome aanzie pembeni.
watu wanakusikiliza.
Sikiliza nikwambie, unajua sisi wachezaji ambao wanaweza kaanzia pembeni, Chama anaanzia pembeni, Dennis Nkane anaanzia pembeni, Mzize anaanzia pembeni, Pacome anaanzia pembeni. Kwa hiyo tuna lundo la watu wa mastaa. Sisi hatuzungumzi mchezaji huyu. Tukianza kuzungumza mchezaji mmoja mmoja Yanga, eti fulani Maxi, eti fulani Mzize, eti Aucho, tutakesha brother. Sisi tuna lundo la mastaa. Kwa hiyo nituzungumzie tu soka linalokuja hapa. Sisi hatuchezi tarehe 15 sio kwa sababu ya Simba, kwa sababu ya kuleta yani ule usawa wetu tuliojipangia kwamba sisi hatutaki kupelekeshwa.
Mmekubaliana
Simba tumefunga mara 4 mfululizo brother. Kwa hiyo sisi tumkimbie? Ana kasoro gani sisi hivi tumkimbie? Na tumeongeza watu wa maana pale.
kisa Mpanzu.
Umeona? Hamna kisa hicho. Tarehe 8 tumeingiza basi sisi Simba. Unajua Yanga unajua watu wanaongea kishabiki. Yanga anatoka Avic Town saa 8. Yuko njiani, anasoma kwenye Instagram mechi hamna, bodi ya ligi imeahirisha. Kwenye Instagram hakuna barua iliyoenda moja kwa moja Yanga. Instagram inasema kwamba mechi imeahirishwa. Yanga wanakuja na basi lao mpaka Taifa. Wanaingia, wanasema unaahirishaje mechi kimtindo huu? Kwa hiyo hili kosa mnalofanya bodi ya ligi ni kosa ambalo lina kosti watu.
Watu pale walikufa pale Benjamin Mkapa. Mtu kaegemea nguzo saa 12 kafa. Ingekuwepo mechi angekuwa ndani.
Biashara wamepata hasara.
Wamama ntilio wanalia, walikuwa watu unajua wanashindwa kuelewa, wanaita Simba Yanga Simba Yanga. Unajua sisi mashabiki hata tukikaaga pembeni hakuna alisema Mpanzu mbaya.
Serikali imekosa mapato.
Mimi sikukwambia Mpanzu mbaya, sikukwambia Mpanzu hajui. Yaani mimi mshabiki, mchezaji wako akiwa mzuri nasema mzuri. Kwa hiyo mimi hata nikisema mbaya ndo nitambadilisha kuwa mbaya kweli? Au hakuna mtu Simba anamjua Aucho hapa kama ni nani? Au hakuna mtu anamjua Mzize kama ni nani si Yanga Africa? Au hakuna mtu anayemjua nani mchezaji yote wa Yanga Pacome Zouzoua nani kama ikoje? Yaani wewe unaposema mzuri mtu ubadilishi kwa yule kuwa mzuri au kuwa mbaya kwa maneno yako mdomoni. Ninaposema Pacome mzuri, mji mzima unajua Pacome mzuri, au sio? MVP Aziz Ki hakuna mtu asemjua kama ni mzuri. Aziz Ki ana kila kitu. Kawashinda Simba kila kitu, hadi mwanamke kawashinda.
Sasa mwanangu tumalize.
Haya tuendelee.
Tumalize. Msimu huu ubingwa unaenda Jangwani tena au ndo bado haijafahamika?
Yes. Unajua sisi ndo tunaongoza ligi.
Kiufupi tu.
Ndo tunaongoza ligi blaza. Sisi ndo tunaongoza ligi. Sasa ubingwa unaenda wapi blaza?
Automatically unaenda Jangwani.
Tumebakisha mechi tatu tu, Dodoma, Prison na Namungo kesho kutwa.
Nyingine wanaijua wao.
Wanajua wao tu.
Nipe tano mwanangu.
Asante sana blaza.
Usiku mwema.
Kunywa bia mbili nalipa.
Shukrani.
Asante.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.